Sisi tulianza tangu jana katika wiki ya Mzuka na Mama. Wewe leo hii ni zamu yako, mzuka uende kwa mama, nikiwa namaanisha hivi, wewe ukishinda leo hii na mama naye pia anashinda. Jina langu naitwa Musa Hussein, karibu katika Mzuka Jackpot. Tunajua unampenda mama yako, lakini umewahi kumwonyesha unampenda? Kila tiketi yako utakayocheza kuanzia leo mpaka tarehe 15 Mei itakupa nafasi ya kushinda kuanzia shilingi 50,000 hadi milioni 3 kila baada ya dakika 10. Wiki hii washindi 6 watashinda pamoja na mama zao kupitia Mzuka Jackpot za Jumatano na Jumapili. Kubwa zaidi ni kilele cha wiki ya mama itakofanyika kupitia jackpot ya tarehe 15 Mei mwezi huu. Mamilioni watano watashinda pamoja na mama zao. Mama anakusubiri umuonyeshe thamani yake. Shiriki sasa kwa kutuma shilingi 500 hadi 30,000 kwenda namba ya kampuni 555111 na kumbukumbu namba weka namba zako tatu za bahati zikifuatiwa na neno Mzuka. Tatu Mzuka ukishinda, mama anashinda. Leo sina haja yoyote ya kukuchosha, kwa maana kwamba washiriki wangu watatu watakaoingia kwenye jackpot hapa, wao watapata nafasi ya kushare kile watakachokishinda na mama zao kwa mtaji mdogo tu wa shilingi 500 mpaka 30,000. Msingi mkuu ni kila baada ya dakika 10 wewe kunyakua mamilioni ya pesa. Sasa tuenze tu tukalizungusha kwanza gurudumu la bahati, alafu litupatie namba ya wiki hii ni ipi ya bahati.
5, 4, 3, 2, 1.
Namba ni 052. Kama ulicheza namba 052 kwa mpangilio wote ule, hata kama ulicheza ni 250, 502, lakini hizo namba zote zilizotajwa hapo zipo. Basi fahamu simu yangu inakuhusu na wala nisikuchoshe. Tuenze tu moja kwa moja tukalizungushe gurudumu la bahati tuweze kujua hao watatu ni nani na nani. Huenda ukawa wewe katika wiki hii ya Mzuka na Mama. Na namba ya bahati ya mshiriki wangu wa kwanza ni mwenye herufi E, U, Y, L, A, W. Hello? Hello?
Halo.
Habari?
Salama.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Naongea na nani tafadhali?
Naitwa Esther Kidala.
Okay, sawa Esther. Esther kutoka wapi?
Dodoma.
Kutoka Dodoma. Safi. Sasa Esther wa Dodoma, ninao furaha kukwambia ya kwamba hapa mbele yangu mimi kuna ubao wenye namba, na ni kutoka namba 0 mpaka namba 9, na maanisha namba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na namba 9. Shanifahamu vizuri Esther, eh?
Ndio.
Sasa Esther, hebu nichagulie namba moja wapo kati ya hizi nilizokutajia na utashinda pesa hapa.
Ndio.
Believe me. Namba yako ya bahati ni ipi?
Namba 1.
Safi sana Esther. Namba 1 Esther, ninao furaha kukwambia ya kwamba siku nzuri ya leo, namba 1 Esther, umeweza kushinda shilingi milioni 2. Hongera sana Esther, hongera sana Esther. Unajishughulisha na nini Dodoma?
Nafanya kazi ya baa hapa hapa Dodoma.
Unafanya kazi ya baa. Safi. Sasa Esther, ni hivi, umeshinda shilingi milioni 2, lakini katika wiki hii sisi tuna kampeni kubwa ya Mzuka na Mama.
Ndio.
Shanifahamu bwana, katika Tatu Mzuka.
Ndio.
Sasa hebu niambie, katika hizi shilingi milioni 2 ulizoshinda, mama yako unamgawia kiasi gani?
Mimi sina mzazi yoyote.
Hata mlezi?
Mlezi ni mamangu mdogo.
Mlezi ni mama yako mdogo. Shilingi ngapi unampa mama mdogo Esther?
La, 300,000 nampa.
Utampa 300,000. Safi sana Esther, nikutakia siku njema na utapigiwa simu na kuambiwa fedha zako utazipata vipi. Sawa sawa Esther, eh?
Sawa, nashukuru.
Huyo wa kwanza kutoka Idodomia. Tuanze tu tukalizungushe gurudumu la bahati tumpate mshiriki wetu wa pili leo hii. Esther ameshare na mama yake mdogo gurudumu. Majibu yaliyopatikana ya mwenye bahati ni yule mwenye herufi J, T, I, N, namba 7 pamoja na F. Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Neema Bakari.
Halima Bakari. Kutoka wapi Halima?
Neema Bakari, Neema Bakari kutoka Zanzibar.
Oh, Neema Bakari wa Zanzibar. Zanzibari kubwa hiyo. Zanzibari sehemu gani?
Chukwani.
Uko Chukwani, huko kwa marafiki zangu huko bwana Chukwani. Sasa nisikuchoshe, ni kwamba leo hii umeweza kuingia katika Mzuka Jackpot na tuko katika wiki ya mama. Sasa namba zilizosalia ndugu yangu kutoka Zanzibari, kuna namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4, kuna namba 5, kuna namba 6, namba 7, namba 8, namba 9 na namba 0. Kati ya hizo namba nilizokutajia, unaweza ukanichagulia namba yako moja ya bahati.
Namba 6.
Safi. Namba 6. Namba 6 ninayo furaha kukwambia kwamba umeweza kunyakua shilingi milioni 2 taslim kutoka katika Mzuka Jackpot leo hii tukiwa katika wiki ya mama.
6.
Hongera sana.
Asante sana, asante Mungu, asante.
Hongera mno.
Asante sana.
Unafanya shughuli gani Zanzibari?
Nafanya biashara, nachukua vijora Dar naleta Zanzibar.
Mashallah, ndo msimu wake uvijora. Halafu hebu tuambie, wiki hii yote kwa kila anayeshinda na share na mama yake pia.
Ndio.
Nikikuuliza katika shilingi milioni 2 hizi, mama yako unampatia kiasi gani?
Ndio. Tampatia 500,000.
Utampatia 500,000. Safi sana, imekuwa ni siku nzuri kuweza kumsikia dada ambaye amegeuka kuwa mama.
Ndio.
Hebu nipe sifa ambayo wewe umempatia dada yako kuwa mama. Ni sifa ipi kubwa zaidi kwake?
Jinsi mama yetu alivyotulea, alitulea kwa pamoja, alitulea kwa kuheshimiana, kumjua mkubwa na mdogo. Yaani alipokufa mama tu, kwanza kabla hajafa tulimuuza mama pamoja kwa upendo. Kwa hiyo mama kaondoka, dada amechukua nafasi ya mama.
Asante sana. Anaitwa nani huyo dada yetu?
Dada yetu anaitwa Rose Chuma, yuko Kimara, Dar es Salaam.
Rose Chuma kutoka Kimara, Dar es Salaam. Popote pale unaponisikia Rose Chuma kutoka Kimara, Dar es Salaam, basi ndugu huyo kutoka Zanzibari amekutunuku shilingi 500,000 kutoka katika kapu la Mzuka Jackpot tukiwa katika wiki ya mama. Nikutakia siku njema na utapigiwa simu na kuambiwa fedha zako unazipata vipi. Sawa sawa.
Asante sana, asante sana, natakia kazi njema na nyinyi.
Asante. Naye pia endelea kucheza Tatu Mzuka. Huyo alikuwa wa pili, lakini kwa sababu tuko katika wiki hii ya mama, na wewe ukishinda na mama pia anashinda, hivi unataka kuipata tafsiri gani juu ya mama? Kuna kipisi kidogo cha story niko nacho, tukakione.
Ni mama wa watoto 6. Fika hapa saa 1 nikianza kugonga mpaka saa 12. Nimegonga sana debe 20, shilingi 3,000, shilingi 4,000, 4,500. Siku mwingine umechoka, kama leo nimechoka mwili wangu ndo nizogonga hizi. Hapa nikipima naweza nikapata debe 10, shilingi 2,500. 2,500 nikipata unga kilo 1 na dagala 500, namshukuru Mungu tunakula na watoto wangu. Ingekuwa sio mama nisingefanya hii kazi. Yaani nilifanya kazi ngumu. Lakini sasa watoto wananiangalia mimi, wengine wanataka hela kama hivyo. Mtoto akitoka saa 12 mpaka saa 1 inabidi umpe angalau 500 akatafune tafune. Mama yangu namthamini sana kuliko kitu kingine. Na hata nikipata kikubwa sili peke yangu. Na bado nikifika kwake ananiona bado mtoto. Usingeishi we duniani bila mama.
Tatu Mzuka ukishinda, mama anashinda. Kwa mjini tunasema kazi ni kazi tu, ushanifahamu vizuri, na mama amedhihirisha hilo ya kwamba wanawake wanaweza pia, anapasua kokoto na familia inamtegemea. Hilo sio langu kwa leo, acha tukamtafute mshiriki mwingine wa tatu kabla ya kusema kwa heri. Gurudumu la bahati. Na gurudumu limeweza kurejesha herufi D, M, J, G, Q, C. Tumtafute kwenye line mwenye bahati watatu kwa leo ni nani? Hello? Habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Musa Hussein kutoka Tatu Mzuka. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Leticia Nestor Mtadi wa Biharamulo.
Kutoka Biharamulo. Leticia? Sawa. Sasa Leticia kutoka Biharamulo, leo imekuwa ni siku nzuri sana kwako kwa maana umeingia katika jackpot ya Mzuka Jackpot katika wiki ya mama. Sasa hapa mbele yangu mimi kuna nambari za bahati ambazo namba hizo nitakutajia moja mpaka ya mwisho, halafu wewe utachagua namba moja tu ya kwako ya bahati, na katika kila namba nitakazokutajia kuna mamilioni ya pesa. Yaani muda si mrefu unakuwa milionea. Uko tayari kwa ajili ya umilionea?
Kwani sio tayari ndugu yangu, nitakuwa na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nikibahatisha.
Sawa. Sasa nitakutajia namba alafu twende tukabahatike kwa pamoja. Namba nilizosaliwa nazo za namba 2, kuna namba 3, kuna namba 4, Kuna namba 5, kuna namba 7, kuna namba 8, kuna namba 9 pamoja na namba 0.
Nitajie namba.
Leticia, chagua kati ya hizo namba nilizokutajia uwe milionea.
Nataja namba 3.
Namba 3. Safi sana Leticia kutoka Biharamulo. Kutoka Biharamulo Leticia, naomba nikupatie hongera sana kwa maana ya kwamba leo hii umeweza kujishindia shilingi milioni 1. Hongera, hongera sana. Milioni 1.
Wow.
Hongera. Sasa utaratibu ulivyo Leticia kwa sasa hivi, kwa sababu tuko katika wiki ya mama.
Be.
Leo hii mama yupo kwanza?
Mamdogo yupo.
Hebu nikikuuliza swali tu, kwa maana leo hii inabidi katika milioni 1 hii uliyoshinda inabidi uchague kati ya wale mama zako uliokuwa nazo hivi sasa, ni nani ambaye utakayempatia zawadi ya pesa na itakuwa shilingi ngapi?
Be. Na yeye niwape namba zake? Nitampa kidogo.
Shilingi ngapi kidogo? We taja tu chochote, hela ni yako, usiogope.
Nitampa 200,000.
200,000. Safi. Hongera sana. Huyo mama yetu anaitwa nani sasa?
Be. Aya. Amina Abdu.
Amina Ali Abdu.
Abdu.
Naye pia yuko Biharamulo au yuko wapi?
Na yeye yuko Biharamulo.
Basi mpatie salamu Bi Amina Abdul kwamba umempatia shilingi 200,000 kutoka katika Mzuka Jackpot, na nikutakie siku njema, na utapigiwa simu na kuambiwa namna gani fedha zako utazipata.
Ndiyo. Sawa.
Sawa sawa?
Aya.
Haya. Huyu alikuwa ni watatu na wa mwisho siku ya leo, tuseme pufu, lakini nikukumbushe tu, cheza cheza. Wewe ukishinda na mama pia anashinda, alafu unachagua mwenye kiasi cha kumpatia mama. Kwani mimi nitakuwa na la zaidi? Tukutane Jumatano ijayo. Kabla ya kusema bye bye. Si bye bye. Lazima nikuonyeshe kulikuwa kuna nini. Watu mko makini. Kwenye namba 0 kulikuwa kuna milioni 1, kwenye namba 8 1, shenifahamu bwana. 7 1, shenifahamu bwana. 9 hii hapa 1. Namba 5 1. Namba 4 1. Namba 2 tukimaliza hapa kulikuwa kuna shilingi ngapi? Namba 2 napo kuwa na shilingi milioni ngapi? Milioni 1. La zaidi mimi nitakuwa sina. Tatu Mzuka ukishinda, mama anashinda.